Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, nilianzia eneo la kule Malindi mjini, na Malindi mjini mwanadada mmoja wa hapa mjini alikemewa na marafiki zake alipofichua kwamba aliuza ploti ya mumewe ili apate pesa za kumpa mpango wa kando. Na kulingana basi na habari ni kwamba mwanadada huyo alikuwa amemkalia mumewe chapati, hali iliyofanya kalameni huyo kutoroka nyumbani. Na juzi demu huyo alijigamba anavyotunza mpango wake wa kando. Yaani unajua ulimwengu umeharibika kiasi kwamba mtu anafika mahali anafanya uovu na anafanya vibaya tu na anaenda mbele ya watu na hana aibu, anajigamba tu. Ama kweli nyakati za mwisho, au sio? Maana alifanyia mzee wake majuju, mzee wake kufika mahali alipoona kimeumana akatoroka. Mume wake akatoroka na akamwacha na mali, na msichana mwenyewe akatumia hiyo mali ambayo basi mume wake amemwachia kuanza kustarehe na vijana wadogo wadogo. Really? Okay. Na sasa hizo hana aibu, anaenda anajigamba mbele ya marafiki zake. Wakamwambia wacha ujinga wewe, ngoja siku moja atafunguka macho atajua ajui. Naam. Naposema hiyo kitoka kule mpendo msikilizaji, nikavuka milima na mabonde. Nikafika katika eneo la Mwea, Makima Mwea. Makima Mwea, inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alifika kwenye hoteli moja akiwa mlevi. Na alipofika kwenye hoteli hiyo, kizaazaa kilizuka katika hoteli hiyo, jamaa huyo alipopiga nduru baada alienda na akapata, unajua wakati umeingia kwa hoteli, umekaa hapa na yule ambaye amekaa next kwako, kawa ni mwanadada fulani mrembo hapo. Jamaa akatoka, ni mlevi na ameenda kula chakula. Alafu ameingia kwa hoteli. Akiwa kwenye hoteli anaanza kushikashika huyu mwanadada. Akamwambia wewe hukuenda kunikunywa pombe ukakuja kwa baa hapa. Dada huyo alifinya huyu mwanaume, alimnyorosha. Mwanaume akaanza kupiga nduru. Ukisikia mwanaume anapiga nduru, amepigwa na dada. Wapi? Mwea. Iron Ladies. We, semi kitu. Na iwe funzo kwake na wenye tabia kama yake. Unafika mahali unapata binti ya mtu, mama ya mtu, alafu unamkosea heshima. Tabia mbaya. Tuheshimiane, au sio? Naam, nikatoka kule nikafika eneo la Likoni Mombasa. Nikasema acha nirudi Mombasa kidogo, ambapo kulitokea kioja hapa ambapo basi makahaba walilazimika kusimamisha shughuli zao na kuokoa wateja wao wakati vyumba vya gesti viliposhika moto. Inasemekana kwamba kuna hoteli moja ambapo guest house, zile room za lodging zilishika moto, na makahaba eti ndio walienda kuokoa makahaba, eti wakakuwa ndio waokozi, wanaokoa jamaa ambao walikuwa kwenye vyumba hivyo. Haya yalifanyika wapi? Kule Likoni. Haya, semi kitu. Nimalizia eneo la Soit kule Transmara, ambapo si majamaa waliofika katika eneo hili la Transmara kushauriana kuhusu mahari waliondoka ghafla kuzima njaa hotelini baada ya wenyeji wao kudinda kuwapa mlo hadi wakubaliane. Itikadi ni kwamba hatutawapa hata maji, chakula kando hadi tukubaliane. Mmoja wao wa wenyeji aliarifu wageni. Walipovamiwa na njaa, jamaa hao walitoka kwenda kula katika hoteli ya karibu na wenyeji wao wakaibika kwa kuwatesa wageni. Yaani mnaenda mkubaliana kuhusiana na mambo ya mahari, alafu wenyeji wenu wanasema mpaka tu agree. Kwa hivyo wanawasukuma ku agree ndiposa mpewe chakula, la sivyo mpewi chochote. Okay. Haya ni kule Transmara. Haya ndio mambo ya kwao. Semi kitu, kila eneo na mambo ya kwake. Haya ndio mambo yalivyo katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Tuzidi kusemezana zaidi, ambapo tunasema kutembea, kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi zaidi kuona mengi